Ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewatoza wasanii Mbosso na Billnass faini ya shilingi milioni 3 kila mmoja na kuwafungia kutojishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia leo Novemba 4, 2023 kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Wameatimba, nyimbo ya Uzuu ambao maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni na maadili. Kwa upande wake Uzuu ametakiwa kushusha mara moja video ya wimbo huo wa Wameatimba kwenye digital platform zote. BASATA imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na kumfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia leo Novemba 4, 2023. BASATA imesema Uzuu alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2, 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake ambao ni Mbosso na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni na maadili kutokana na kuwepo ishara za vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 idara ya 6J pamoja na vitendo vya unyanyasaji na ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25(6) idara ya 6F. Msanii huyu ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Baraza limeshatoa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao unapatikana katika tovuti ya www.basata.go.tz. Hivyo ni jukumu la kila msanii, mdau wa sanaa kuzingatia maadili katika kazi ya sanaa. Ya mdau, na kipi cha kusema kuhusiana na hii? Basi utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Nikukumbushe pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.